Kwanza. Alafu
Hawa watu wanatu endeni mchukue.
Nataka kuongea. Leo ni leo namtolea kila mahali.
Tuonyeshe leo mapema.
Mimi ndo nimeona sasa kwa kibanda.
Tunaomba hapa ni tunaishingi hapa. Sasa hatuna makao. Makao imeenda na lori. Imekuja kubeba makao yetu. Lori imebeba makao yetu, hakuna mahali tunaishi.
Hiyo ni gani hiyo?
Mzee. Mzee, unatoa nini huko?
Mimi nilikuwa nimelala, nimefinyiliwa tu hapa hivi, hata nimeokotewa hapa hivi, natafuta hata kiatu nivae, karibu niuliwe.
Hapa ni kwako?
Hapa ni kwangu, hata matresi yangu ndio hii.
Wewe nini imefanyika?
Sasa mimi nilikuwa nimelala, mimi nikasikia tu lori imekuja imegonga tu, mimi nikasikia mabati inanilalia tu prrr, hata ni Mungu tu.
Umeumia?
Nimeumia, hata kifua inauma.
Ulikuwa na nani huku?
Mimi tulikuwa na jamaa mwingine hapa anaitwa Brayo.
Ako aje?
Sasa hata sijui mahali ameenda, kama amepelekwa hospitali.
Nao majirani wako walikuwa ndani?
Majirani wangu hata sijui kama walikuwa ndani.
Hujatoka nje wewe? Ni hapo tu umekutwa.
Mimi nimetoka nje, nimetolewa hapa. Nimefurutwa.
Pole pole.
Eh.
Haya.
Bwana Brayo ndani. Nimeumia kifua.
Kuja peleka hosi.
Nani? Hapa hivi.
Nani?
Mzee uko poa? Wengine wako wapi?
Tumevuta kwa chini weko hapa hivi.
Mami uko sawa? Uko sawa? Nani ameumia hapa?
Nashukuru Mungu jawahi.
Yuko nje amegongwa?
Sijagongwa.
Wewe uko sawa?
Nashukuru Mungu.
Wenye wamegonga wamepelekwa hospitali.
Apelekwa hosi.
Eh.
Hapa ni wapi?
Naitwa Helen Awino. Gavana wangu ni hapa ni Canyon, inaitwa Canyon.
Hapa ni wapi?
Mi nauza sim sim. Sasa nilikuwa nikuje pande hii na nikaenda pande ile juu mi ni walker. Sasa kukuja, mzee wangu alikuwa ananiita aniongeleshe, mi simuoni, naona gari inatoka huko juu mbio.
Sasa nikapiga nduru ile ya Wajaluo. Ui! Ui! Ndio hawa wakatoka. Serikali mtusaidie, hawa watu wako na stress wa magari, sio kupenda kwao, kwa sababu hii ni chuma. Angependa, lakini wangetusaidia, watusaidie na barabara.
Na barabara.
Ona hapa, na mtu anataka kukula na ona saa zingine anakuja hajakula, hajalipa rent. Kama mimi sijalipa rent. Walala! Ui! Walala! Saidieni madereva! Yeye Ruto! Ruto saidia dereva! Sio makosa yake, na wale wameumia wasaidiwe. Full stop.
Mimi naitwa Dennis Obonyo Asiago.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Canyon. Mimi naishi hapa. Nimeishi kwa muda. Mimi saa zingine nafanya kazi huko soko. Na kuja mapema na kuja najiekelea napumzika. Mimi leo nimesikia nduru nje. Nikashindwa nduru ni ya nini. Kwenda kuamka kusikia nikapata nimelaliwa tu prrr. Mpaka hata kifua yangu hata isikii mzuri. Mimi hata nikapiga nduru, nikapiga nduru, isipokuwa ni marafiki zangu hapa wamenivuruta hapo, mimi hata sasa ningekuwa mochari yake.
Mlikuwa ngapi?
Tulikuwa wawili, hata huo mwingine sijui kama
Apelekwa hospitali.
tulikuwa mimi na jamaa mwingine anaitwa Brayo.
Ulikuwa umelala?
Tulikuwa tumelala tumepumzika tu. Tulipiga story na sasa kila mtu si akapumzika tu. Ndio tungoje masaa tuende kutafuta sapo.
Sasa hizi nyumba yako iko namna gani?
Nyumba yangu kila kitu imefunikwa, sina hata nguo, sina kila kitu. Vitu zote zimefunikwa, hata ziko hapo, hata mimi sasa sijui nienda wapi ama nifanye nini. No, kuumia nimeumia. Sasa hata kukinyesha nitaenda wapi kweli? Nitalala wapi?
Nyumba yako unataka ufanyiwe namna gani?
Sasa mimi nataka nisaidiwe. Nisaidiwe na serikali. Sasa hii serikali ni ya nini na hizi vitu wanatundia za nini hizi next mkono?
Saidieni tu pale pa kulala.
Tusaidie pale pa kulala na utusaidie wenyewe kusema kweli, si unaona wenyewe tumekuwa waathiriwa. Si ndio? Watusaidie wenyewe kusema kweli.
Asante.
Kabisa. Mtakuwa mmetusaidia.
Kwa majina naitwa Suleiman Kanyere, ni hapa ni nyumbani, na mimi natokea tu hivi msikitini nikakuta nyumba gari inabomoa, na sasa mimi nashangaa kunaenda namna gani, tunaenda sasa. Hii ni hasara kubwa sana, na vile nataka mwenye gari hiyo mwenye alikuwa anachukua hiyo magunia hizo takataka lazima agharamie hii gharama, kwa sababu sasa hawa watoto sijui watalala wapi hawa. Kama ndugu zangu, na unaona vile kunaenda ni hasara kubwa. Bahati mzuri hakuna mwenye, kuna wachache wanaumia. Nani wanaumia tu hapo? Kuna wachache wanaumia, agharamie hospitali na agharamie hii waribu ile boma hii vile inaharibika. Sina haja sababu ni neighbor, sitaki tukosane, agharamie kila kitu, na naomba sana hii tabia kama isirudiwe tena, sababu hii sasa kama watu wangekutikana ni usiku au ni masaa nyingine watu wangekufa, na ni maafa kubwa, na sitaki tukue adui. Mwenyewe anajijua. Kabla hii gari haijachomwa, nabembeleza watu wasiichome, waiwache namna hii, mwenye gari na mwenye hiyo biashara agharamie.
Unaweza tueleza ni baadhi ya nyumba ngapi zimeweza kuharibika?
Hapa zilikuwa nyumba tatu, nyumba tatu
Nyumba tatu zimeharibika.
zimeharibika, zote zimebomolewa. Hata nyuma unaona vile kunakaa. Na sasa unaona hiyo ni gharama. Nataka gharamie hiyo kila kitu kabla hatujafika mahali ingine.
Unaweza tueleza gari hili lilikuwa ina abiria nini ama ilikuwa inapakia nini?
Ilikuwa nabakia takataka hizi ile inaitwa sijui wanajiita wanzita sijui oso, na ilikuwa napakia kwake, inatoka huko inakuja kama inaingia kwa nyumba.
Oso.
Yeah, kwa hivyo nataka gharamie haraka iwezekanavyo. Sababu hao watu watakaa nje na si mzuri, na unaona vile mvua inanyesha. Hakuna mahali ingine watu wanategemea kwenda.
Si kawaida kwa tukio kama hili. Je, umeweza kuzungumza naye akakuelezea nini imefanyika kwa gari yake ndio ikafanya hivi?
Mwenyewe sijamzungumzia, Lakini naona tu anazunguka zunguka hapa akishughulika. Sasa sijui anashughulika namna gani, lakini nataka hii sikue kuweka vitu kama hiyo kwa katikati ya manyumba ni makosa kubwa sana.
Ilikuwa na mtu ndani ikiteremka?
Ilikuwa na driver.
Ikiteremka?
Yeah.
Haya.
Gari ilikuwa inatolewa mzigo.
Ndio.
Hii gari kutolewa mzigo, pengine wakasahau na kuweka dunga. Sasa dereva hata hakukuwa ndani. Gari imejileta yenyewe bila mtu ndani.
Ilikuwa hapa nje ya boma?
Ilikuwa pale juu.
Kidogo tu.
Kitolewa mzigo.
Ikakuwaje kateremka?
Ikateremka peke yake.
Sasa ilikuwa na mtu ndani ndio ikapata manyumba. Okay. Shukrani. Mama.
Sasa tuko Nakuru Kanyi Estate. Na hii plot imekanyagwa na imebomolewa na hii gari ni plot yangu. Sasa mimi nikiwa kwa nyumba, mimi nimesikia tu nduru. Nikitoka nje nikakuta nyumba ndio inaporomoka. Mimi ndio nikatoka nje nijue ni nini, ama ni radi ama ni kitu gani imetendeka. Ndio nikakuta hii gari imesimama hapo. Sasa kabla niulize, ati wakaanza kusema gari imevunjika, imekatika breki na kuna vyombo mingi sana hapa zimeharibika. Na palikuwa na watu wengi, ni vile hawajafika, wachache tumewatoa mpaka ndani ya hii nyumba. Tumebomoa hii mabati tukatoa watu tatu, kawa umeumia vibaya sana. Sasa nataka mwenye gari ama dereva watusaidie ama serikali tusaidie.
Naitwa Dorcas Wanjiku, tuko mtaa Canyon ama Nyika Finest. Sa si tujui venye gari imekuja. Sister yangu ndo ameumia hapa, ni kwenye anafanya kazi na yeye ndo ameumia, chakula zote zimeanguka. Tuko na pia Onyango ameumia, yani mambo imeharibika sana.
Na umeona hii lori ilikuwa inatoka wapi?
Ilikuwa inatoka kwa scrap. Huwa zinakuja na barabara yetu pia, nyinyi mkiangalia si mnaona ni mbaya. Huwa zinakuja frequently na hakuna mwenye wa kukata, yani hatuna mtu mzima mwenye anaweza sema hizi lori zisikuje hapa juu pia hizi pia hapa kuna watu wanaishi na watu hata wameumia.
So hii lori imepandia hapa hivi?
Imepandia juu.
Oh, so
Si lori peke yake, pia transit gari zote huwa zinakuja hapa. Lakini hatuna mtu mzima mwenye wa kusema gari zisikuje juu barabara ni mbaya. Umeona watu wengi wameumia hapa, kuna wenye walikuwa wamelala ndani lakini wameumia. Chakula hapa kwetu zimeharibika, hakuna customer, mtusaidie.
Mumeweza kujua nini imefanyika? Hii lori imefanya nini ikateremka?
Lori nikaa imekata brake yenyewe, si tumesikia tu nduru.
Naitwa James Elias Ngurukuri. Mimi ni Msamburu kutoka Mara, lakini nimekuja hapa na kuwa na wenzangu hapa. Ile kitu mimi nataka kusema, naona hii barabara amevunja watu wengi sana, kwa sababu maybe naomba kama MCA wetu, najua mimi sitaka kuongea sana kutukanana, naomba atengeneze barabara na angalie watu venye wanakaa, ni watu wake na ni kura yake. Thank you.
Okay.
Majina ni wapi?
Kwa majina ni Ndume ya Utani, kwa ID Dickson Ndoli Javan. Hapa tuko Canyon. Kitendo imetendeka lori kugonga nyumba za watu.
Kazi yao.
Na MCA tuko naye hatujali, barabara ni mbaya. MP hatumuoni, hata MCA tumuoni. Sasa jambo langu ni mmoja tu ya mwisho. Wenye maumia wameenda hospitali wametibiwa. Na wenye walikuwa naishi hapa ndani watalala wapi? Barangeti zimenyeshewa nini? Nataka MCA ama MP akuja atupe hawa watu. Hawa watu walikuwa lala hapa ndani. Wale wenye maumia wapelekwa hospitali. Na wenye wanalalanga hapa, matresi yake imefunikwa, sufuria yake imefunikwa. Saa hii tunataka kujua jioni, saa hii MC akuja hapa saa hii anunue blanketi moja moja, hawa watu wapate. Sasa nyumba imeanguka. Na kunanyesha saa hii, kunanyesha.
Hawa watu watalala wapi sasa hii?
Huyu mama amestuka.
MCA na MP wakuje saa hii hapa tuwaone saa hii hapa, sababu hawa watu wagonjwa tumepeleka hospitali, hatukatai, wako sawa. Na wenye wamebaki wenye kuwa wanaishi hapa watalala wapi sasa?
Sawa.
Kwa mvua hawana blanketi au wamejipanga, ni hao machache.
Kwa majina naitwa Mary Wangari. Hapa ni mtaa wa Kanyi. Hii accident ilifanyikana saa ngapi? Saa 7. Saa 7 nikitoka huyu msichana huyu rafiki yangu kupeleka karai, nikuja kuambia nimpeleka besheni, lori ikatoka na huko juu, na ilikuwa na dereva ndani. Ikakuja ikakata control ikaingia hapa ndani. Mimi hata mimi ndio ingie hiyo road, kwa tu nimeruka ikakuja ikakata control ikaingia huku ndani.
Hii lori ilikuwa inafanya nini kule nje?
Ilikuwa ikibeba mzigo hapo juu.
Okay.
Eh.
Na ilikuwa na mtu wakati inateremka?
Ilikuwa na mtu, dereva alikuwa hakuwa ndani. Dereva alikuwa nje.
Ni mzigo ipi ilikuwa inapakia?
Ilikuwa pale makaratasi, ilikuwa ikitoa makaratasi ndani.
Okay.
Eh.
Oh.
Eh.
So kuteremka hapa kuna watu ambao wameumia?
Eh, watu wachache sana wameumia lakini wamepelekwa hospitali.
Oh.
Eh.
Na madhara gani ingine imefanya nyumba kubomoka?
Ni nyumba tu kubomoka hivyo na watu kuumia.
Okay.
Eh.
Haya, asante.
Eh.
Najua tuongea nao.
Atajengewa nyumba ya mawe saizi atajengewa. Nani uko nayo? Hata ile soko saizi. Nini inasema saizi? Mimi ndĩrakĩrora othe gatũma maũndũ mothe kanyoni. Andũ marigwo rĩ ngari ĩmwe tu yoraga andũ aingĩ nyũmba ĩmwe yũragĩte andũ.